Okay, karibu tena kwenye vipindi vyetu vya mfululizo wa kujifunza somo la Kiswahili, lakini nimejikita kwenye kujifunza kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili kuanzia mwanzo kabisa, a, e, i, o, u mpaka za, ze, zi, zo, zu pamoja na silabi miambatano yote. Lengo la wewe mtazamaji wangu, wewe ambaye hujui kusoma na kuandika, ujue kabisa kusoma na kuandika, na wewe uanze kutumia simu kuchat, uanze kuandika barua na uanze kuandika kanisani, uanze kutunza kumbukumbu zako kwa lugha ya Kiswahili. Nikukaribishe sana, mimi naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Namba yangu ya simu ni 0755 75 43 91. My phone number is +255 755 5754391. Welcome to learn Swahili language, to read and to write Swahili language from the low level to high level, stage to stage. Welcome. My name is Teacher Paul Mgaya. Ukitaka kujifunza zaidi, when you want to learn more, kupitia WhatsApp, through WhatsApp unaweza ukajifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ujue kusoma na kuandika Kiswahili. You can learn from the starting to the end to read and write what is Swahili. Welcome. Leo tunaenda kujifunza silabi ka, ke, ki, ko, ku ambayo inaunda pia silabi mwambatano kwa, kwe, kwi, kuo, ku. Hatutasahau pia tutaandika na kia, kie, ki, kio, kiu. Pia tutaenda kujifunza nka, nke, nki, nko, nku. Okay? Basi mimi nikukaribishe, ni wakati mzuri wa wewe kujifunza hapa sasa. Video zangu zipo mtandaoni, usikose kusubscribe hii channel, usikose kulike na usikose pia kucomment sehemu ambayo umejifunza, umeelewa. Dalili ya kuelewa ni kucomment. Comment hapo chini uweze kutuonyesha kwamba umeanza kufaidi. Asante sana watu kutoka pale Saudi Arabia, watu kutoka Zambia, watu kutoka pale Kenya na Tanzania pale Dar es Salaam. Asante sana, ngoja tuendelee. Okay, we are going to learn what a simple syllable ka, ke, ki, ko, ku. Tunaenda kujifunza silabi rahisi ka, ke, ki, ko, ku na silabi ambatano and complex syllable kwa, kwe, kwi, kuo, ku, kia, kie, ki, kio, kiu, nka, nke, nki, nko, nku. Tuanze na ka, ke, ki, ko, ku. Let's start with ka, ke, ki, ko, ku. Ujifunze pia jinsi gani ya kuunda au ya kuumba hizi herufi. Ka, huu ni mstari mdogo, this is thin line, wider line. Lengo la kuandika kwenye mistari mikubwa na midogo ni kuweza kutengeneza maandiko mzuri. The aim to write this to that line is to have a good handwriting. Ka, ke, ki, ko, ku. Hii ni silabi ka, ke, ki, ko, ku. Ka, tunasema ka kwa sababu pana a, pana irabu a. Tunasema ka. Hii ni herufi ka. Tunasema ke kwa sababu pana e. Tunasema ki kwa sababu pana i. Tunasema ko kwa sababu pana o. Tunasema ku kwa sababu pana u. Kwa ni ka, ke, ki, ko, ku. Hapa pia tunaweza tukapata silabi mwambatano. Here we can get also complex what syllable. Ipi hiyo? Which that is kwa. Ni kwa. Kwa, kwe, kwi, kuo, Tunasoma kwa, kwe, kwi, kwo, ku. We read kwa, kwe, kwi, kwo, ku. Kwa nini? Why? Kuna ka na wa na a, tunasema kwa. Kwa hiyo tumechanganya ka, wa na a, kwa, ka, wa na e, kwe, kwi, kwo, ku. Silabi ambatano nyingine ambayo tunaweza tukaipata, another complex syllable that we can get from consonant k is what? Ni ipi? Nyingine ni hii hapa, kia, kia, kie, ki, kio, q, q. Hii silabi ambatano, this complex syllable, Swahili complex syllable, kia, kie, ki, kio, q. Kia, kie, ki, kio, q. Why? Kwa nini? Kuna ka afu kuna ya, tunatamka kia. Hapa pana ka, pana ya, pana e, tunasema kie, ki, kio, q. Naamini mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa. Usikose kusubscribe. Sasa tunaenda kuunda maneno. Now let us try to form words. Sasa tuunde maneno kwenye ka, ke, ki, ko, ku. Tunaweza tukapata neno kama vile nini? Kaka. Ka, ka. Kaka, which means brother. Okay? Tunaweza tukapata neno vile kama vile kwako. Kwako. Kwa, kwako, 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 kwako ni English to you, to you, kwako. Okay? Kwenye hii tunaweza tukapata neno kama vile kie. Tuandike to, tuandike hapa labda Tokyo, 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 Tokyo. Hii ni ta, t, to, Tokyo, Tokyo, Tokyo. Ni mji mkuu, ni mji pale, mji mmojawapo pale Japan, Tokyo. Okay? Kwa nini kaka? Tumechukua hii ka, tukachukua ka, ka, tumeandika mara mbili kwa sababu tunatamka mara mbili ka, ka. Kwa tunaandika ka, ka. Hapa andika kwako, kwa tumechukua hii kwa halafu na hii ko. Kwa, ko. Ni swala la kuunganisha. It's just the matter of joining what the syllables to get words. Ni swala la kuunganisha silabi kupata maneno. Okay? Hii ka pia kuna kitu nilisema tutasoma nka, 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 nke, nki, nko, nku, nku. Nka, nke, nki, nko, nku. Tunaweza tukaandika tukasema mfano benki, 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 k, k, k. Okay? Tanki, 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 k.
K. Hii hapa. Okay? Nkruma, Nkruma, Nkruma hapa nku, nku, nku. Okay? Basi hapa ndivyo leo tumejifunza. Basi usikose kusubscribe, lakini ukaanza kaandika maneno hapo chini kwenye comment. Don't miss to subscribe, also write down here, comment down if you have understood the lesson. Hapa unaweza kupata maneno mengi sana. Here you can get many words. Kuku, which means hen, kuku. Okay? Keki, which means cake. Okay? Hapa tunaweza kupata kwetu, kwao, Kia, kie, ki, kio, kiu. Unaweza kupata vile kiela, okay? Kiela. Basi kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgaya, nikukaribishe zaidi kwenye vipindi vyangu. Usikose kusubscribe na usikose kulike na usikose kushare. Kwa wale wenzako ambao unajua kabisa rafiki yako hajui kusoma na kuandika na mfahamu, una namba yake ya WhatsApp, basi unaweza ukachukua hii video ukashare. Kuna alama hapo ya kuweka hiyo ya mshale, bonyeza hiyo hapo, inaonyesha share kwenye WhatsApp, share kwenye Facebook, share popote. Huo ni upendo, kama mimi nilivyoshare hiki kitu, ha? Unasoma free kabisa, ni bando lako tu ambalo mimi mwenyewe silifaidi, lakini wewe ujifunze kusoma na kuandika. Watu wengi sana wamejifunza kusoma na kuandika kupitia vipindi vyangu. Nimekwambia ili uweze kujifunza kwa utaratibu, kwa hatua kwa hatua, eh? Kwa sababu wakati mwingine ni vigumu sana kuvipata hizi video kwa mfululizo. Basi nifuate WhatsApp. Namba yangu WhatsApp nimeonyesha kwenye screen ya hapo, hata video inaendelea kuonyesha. Asante sana, mimi naitwa Mwalimu Paul Mgaya, nikukaribishe sana kwenye vipindi hivi vya shule ya msingi, Kiswahili, sayansi, hisabati, pia sekondari pia nako tunafundisha. Asante sana, nikutakie wakati mwema.